Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alhamdulillah, kwa tawfiki ya Allah safari yetu leo tumeianza kwa kheri na furaha. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Hivi sasa tupo katika maeneo ya Lamu, tukiwa tuko katika maandalizi ya safari yetu kesho insha Allah kwenda kuweka jiwe la msingi katika msikiti ambao insha Allah tunatarajia kuujenga. Na hapa tulipo wallahi ni pahala pazuri penye neema kubwa, na panatukumbusha neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa katika ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika kitabu chake kitukufu kuhusiana na kaumu mbalimbali na kaumu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezipa neema kubwa kubwa, na kila kaumu Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anaipa neema yake. Na watu wa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa neema ya kuwa chini ya bahari, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatahadharisha kila kaum kutokana na adhabu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa kwa ajili yao. Kwa hivyo katika mazingatio ambayo tunaweza kujifunza katika miji kama hii ni watu kuwatahadhari sana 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 na madhambi yao, kwa neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa kwa chini ya bahari, na bahari imejaa hazina kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini bahari ni katika majeshi makubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqulu walillahi junudu samawati wal ard. Katika watu ambao wanastahili kumwogopa Allah sana zaidi ya sana ni mfano wa watu wa maeneo kama haya. Mfano idhan watu wa hapa Lamu na watu wa maeneo mengine yaliyo karibu yanayofanana na haya, yani yaliyopakana na bahari kama hivi, ni watu ambao wanastahili kumhofia Allah Subhanahu wa Ta'ala sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wowote Allah Subhanahu wa Ta'ala akiliamrisha jeshi lake hili linaweza likafunika nchi kavu yote kabisa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fakullan akhadhna bidhanbi, kila mmoja katika waliotangulia tulimchukua na kumadhib kwa dhambi yake. Wako miongoni mwao arsalna alaihim hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ardh wa minhum man aghraqna. Almuhim, wako baadhi ya watu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwadidimiza kwenye ardhi, wako aliowazamisha kwenye bahari, wako waliowafanya kadha, wako waliofanya kadha. Kwa hivyo katika mazingatio makubwa ni hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa neema, bahari iko chini yao na shughuli zao wanafanya chini ya bahari watu hapa, lakini hili hili ni jeshi la Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaweza akalitumia kuwaadhibu watu ikiwa watamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan wasia wangu kwa watu wa hapa maeneo ya Lamu na watu wanaofanana na maeneo haya ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala sana sana sana, watahadhari, kwa sababu usiku au mchana Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akabadilisha mazingira. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema afaaminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun afaamina alladhina makaru sayyi'ati an yakhsifa Allahu bihimul ard. Kadhalika qala Allah Subhanahu wa Ta'ala aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna afaamina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun afaaminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wasijiaminishe nayo. Inaweza ikaja usiku wakiwa watu wamelala, au inaweza ikaja mchana wakiwa wanaona hivi kwa macho, maji ya bahari yakafunika katika miji yote. Hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuyafanya. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi ndugu zetu wa miji hii na azidi kuwapamba na tabia njema na kushikamana na dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na awaepushe kutokana na fitna wao pamoja na Waislamu wote kwa ujumla. Inshallah hii safari yetu ni refu na tutakuwa tukikujuza matukio mbalimbali ambayo yanatokea. Hivi sasa ndio kwanza tumefika hapa na tupo katika kutembelea baadhi ya maeneo muhimu inshallah. Wabillahi tawfiq wa jazakumullahu khairan.